Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, ligi hii ya Kipanga Cup inaendelea katika kiwanja hichi cha Dawendege, ambapo mwanzo ilikuwa inafanyika jimbo kituo cha Utende na sasa tupo katika kituo cha Dawendege, na leo kwa mara ya kwanza wamecheza Aljitihad pamoja na timu ya vijana. Aljitihad wameweza kupata ushindi wa bao 2-1. Nipo na kocha Aljitihad, atajitambulisha na atazungumza kwa uchache. Habari yako?
Naitwa Nasoro Cheche, habari yangu mzuri.
Hongereni kwa ushindi.
Asante.
Tumeona leo hali ya mchezo mmeweza kupata ushindi wa bao 2-1. Tuambie siri hapa ilikuwa nini?
Siri kubwa ya timu yangu ilikuwa ni kujiandaa mazoezi. Tumefanya mazoezi kwa muda mwingi na mwisho wake tumepata ushindi leo.
Sasa ndio kwanza tumeanza kwa mara ya kwanza kundi A. Tueleze kama Aljitihada timu ilivyo na jina lake na tayari mmeonyesha Aljitihada yenu. Tuambie matarajio yenu katika ligi ya Kipanga Cup.
Sisi matarajio yetu katika ligi ya Kipanga Cup ni kuchukua ubingwa. Ikishindikana hata fainali tupate chochote kitu.
Vipi unawaandaa wachezaji wako? Ambie lolote watazamaji wa Haswa TV pamoja na mashabiki zako Aljitihada.
Mashabiki zangu nawaambia Aljitihad ni timu ya vijana wadogo. Aljitihad kocha wao bado ni mdogo, kwa hiyo tunapambana, lengo letu tuchukue ubingwa.
Asante. Baada ya kuzungumza na kocha wa Aljitihad FC, tunazungumza na kocha wa vijana. Habari yako?
Safi kabisa.
Ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Said Mohamed maarufu Cheche.
Tumeona leo mchezo mmepoteza, jitihada mmeionyesha. Tuambie nini hasa, labda ilikuwa upungufu labda wa wachezaji
Amna, haikuwa mapungufu katika wachezaji wangu. Mapungufu kidogo nimeona katika, mimi nalalamikia moja kwa moja waamuzi. Kwa sababu nimeona goli la pili nililofungwa, au sio? Anainasa mshambuliaji wa Jitihadi, au sio? Anaingia katika final cage 18, anapiga, inagonga posti, inarudi ndani, au sio? Ilivyorudi ndani ile pale ile fullback ya Vijana Football Club, fullback wangu anaenda naokoa, unakwenda nje, mwamuzi anasema eka penalty, wakati tayari move ishaondoka. Kwa hiyo kidogo na mapungufu kwa waamuzi. Kwa hiyo waamuzi damu wasomeshwe.
na nyingine ambayo umeibaini iliyosababisha kufungwa goli moja leo.
Ile goli la awali ni goli zuri. Goli la kwanza mimi sililalamiki. Nalalamikia goli la pili na mapungufu makubwa. Mapungufu yamesababishwa kwamba mpira amecheza Fuadi, umegonga posti, mrudi ndani, amekuja fullback yangu, ameokoa, mwamuzi bado anasema penalty.
Tayari kwa mchezo wa leo umeshapoteza, licha kwa kama ulivyosema waamuzi ndio sababu. Matarajio yenu?
Matarajio yetu mchezo wa pili ni kubadilika. Tayari tushawaona na hao ndio waamuzi wetu Mafia. Kwa hiyo tushawaona, mechi itakayofuata tutacheza vinginevyo kabisa tofauti na vile ambavyo tulivyotarajia na kupoteza mchezo wa kwanza. Kikubwa ninachoweza kuambia mashabiki wangu, mashabiki wa Vijana Football Club, ninachowaambia kwamba waje kuangalia mchezo. Waje kuangalia mchezo, timu tutabadilika kadiri ya uwezo wetu.
Asante sana. Baada ya kuzungumza na kocha kutoka timu ya vijana ambao wamepoteza mchezo kwa leo, tutazungumza na mchezaji hapa, atajitambulisha na ataeleza kidogo hali halisi ya mchezo. Habari yako?
Safi saizi.
Salama kabisa.
Safi. Mimi naitwa Hamisi Ali Kiza, ni mchezaji wa kapteni wa Weusi. Mimi nashukuru mechi tumemaliza salama na tumefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Tunajipanga kwa ajili ya mechi ya pili. Hii mechi ya kwanza tumemaliza, tushamaliza, hatuangalii nyuma, tunaangalia mbele mechi ijayo ili tushinde, tupite, tuwekee hatua inayofuata.
Na nini unaambia mashabiki ambao wana imani sana na timu yenu?
Mimi naahidi tu mazuri yataendelea. Hii ni mwanzo na mengine yanakuja. Naamini mechi ya pili tutapata ushindi nzuri zaidi ya huyu, kwa sababu hiyo hapa tumeshinda, ila tulikuwa nusu sana. Wachezaji watatu wamepata kadi nyekundu. Kwa hiyo tunataka kujipanga kwa ajili turekebishe kwa mechi inayofuata tupate kadi nyekundu. Maana leo bila kadi nyekundu naamini matokeo yalikuwa sio hivi. Tungezidi kuzidi magoli mengi.
Asante.
Sawa.
Baada ya kuzungumza na yeye, na yupo mwingine ambaye atajitambulisha na atatueleza kidogo.
Kwa jina naitwa Hamisi Chang'aa, mchezaji wa Vijana FC.
Tumeona leo mchezo mmepoteza vijana, tueleze labda nini umebaini?
Kubaini uzembe tu wachezaji wenyewe na ambao hatukuwa makini. Hakuna kikubwa kikubwa sana, hakuna. Si wachezaji wenyewe tulikopo ambao hatujielewi tu kwa leo.
Watu bado wana imani licha ya kuwa leo ndio tumeanza na tumepoteza mchezo. Mmepoteza mchezo hali ya kuwa watu bado wana imani na nyinyi. Mnawaambia neno gani?
Kwa leo itakuwa hesabu za vidole, lakini wawe na imani na timu yetu sisi tutafanya makubwa. Ukitoka hili sina kuja nyingine, tutafanya makubwa.
Na vipi mmejipanga katika ligi hii ya Kipanga Cup ambapo ndio kwanza leo kwa kituo hichi cha Kilindoni imeanza hapa Dawe Ndege?
Timu yetu inaitwa Vijana, ni timu changa, ndio kwa inaanza. Maana ukianza uwezi kuja juu moja kwa moja kusema kama Leicester City imepanda ukachukua ubingwa, sisi bado tunaanza, ndio maana tukaitwa Vijana.
Asante. Baada ya kuzungumza na hao wote, hatuna la ziada. Kama tu nikueleze, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel yetu ya Haswa TV, gusa neno subscribe ili kila tunakoweka habari yetu unaweza kuipata na kujifunza mambo mbalimbali. Tuko kimichezo na taarifa zingine na taarifa mbalimbali. Ni wasihi endeleeni kuangalia Haswa TV kwa matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa katika kisiwa cha Mafia na inapobidi hata nje ya kisiwa cha Mafia. Mimi ni Hadija Waziri, sina la ziada na wapenda wote. Haswa TV ni ya kwetu sote. Hanipigishi huyu mie.
Mimi sasa.